Naam, huwa habari gani? Ni matumaini yangu huko salama kabisa kabisa. Leo ni Jumatatu ya Idi Pili. Mimi naitwa Captain Michael Maluwe, nikukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani ili uweze kujua tu yale yaliyojiri. Kama muktasari wetu ulivyokuwa unatuambia, leo tutaangalia zaidi kuhusiana na timu ya Mbao FC ya kule jijini Mwanza, ambapo tunajaribu kuiangalia kwa mapana yake baada ya kipindi hiki cha takriban miezi miwili ya COVID-19. Mbao wanarudi vipi katika ligi kuu soka Tanzania bara? Pamoja nami nitakuwa naye Jesse Mukami pamoja na James Samwel. Habari zenu?
Safi.
Habari ya Idi Pili?
Salama kabisa.
Shukuru Mungu fresh.
Bado tuko kwenye weekend, kwenye holiday eh? Naona bado watu mmepoa sana.
Tuko kwenye holiday lakini sasa wewe si unatuona hapa. Hakuna muda wa kupoteza tena, ni kazi tu tunaendelea kama kawa.
Au sio?
Yeah.
Basi yapo mengi ambayo tutajadili pamoja nanyi, ikiwa kubwa kabisa ni kuhusiana na Mbao FC. Lakini kabla tuja kwenda kwenye Mbao FC moja kwa moja tuangalie habari nyingine za kimichezo ambazo zimejiri kwenye dawati letu. Wakati ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2019-20 ukitaraji kurejea tena Juni mosi mwaka huu, mashabiki wa timu ya Yanga wamesema mchakato wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu yao utasaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha uchumi wa timu hiyo pamoja na kuleta ushindani katika soka tofauti na ilivyo sasa. Mwenzetu Mohamed Nyaulingo anakuja na taarifa ifuatayo.
Huwezi kuwakosa mashabiki wa vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga kote nchini na hata Afrika Mashariki na Kati, haijalishi kwa cheo cha mtu ama jinsia yake. Leo nimezungumza na mashabiki wa Yanga mkoani hapa. Kwanza ni mkuu wa mkoa wa Lindi na mkuu wa wilaya ambao ni Yanga kindakindaki kubwa, wakielezea mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa timu yao jinsi utakavyoleta manufaa.
Matarajio ni makubwa na ni mazuri, na tusubiri usajili. Nadhani usajili utakuwa wa aina yake, lakini pia unaona tunakwenda hata kwa utaratibu mpya wa namna ambavyo sasa tutaiendesha timu kitaalamu na kisasa zaidi.
Ule utasaidia kwa kiasi gani?
Kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu timu ni nzuri, ni maboresho yanayoendelea, na nadhani sasa tunatarajia tu tuanze kubeba tu ubingwa, ubingwa, ubingwa kama ilivyo kawaida yetu.
Yanga tunataka kuondokana kule kwamba michezo ni burudani tu, michezo ni uchumi. Kwa tunataka klabu ya Yanga iwe na uwezo wa kutekeleza majukumu yake kutokana na uchumi wake unaotokana na shughuli mbalimbali za klabu. Unakunywa chai, mimi nitafurahi sana, nasubiri kwa hamu sana kikombe kile chenye cha Yanga. Yaani unakunywa tangawizi hii, tangawizi umeweka na limao kupambana na corona, lakini umeweka kwenye kikombe cha Yanga. Alafu kwanza inafanana fanana, inapendeza. Kwa hiyo tunataka tufike huko, tufike tuwe na bidhaa brandi fulani ambayo inaitambulisha Yanga. Lakini ni brandi ya kweli. Timu ikiwa na fedha, hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa maskini. Tuwasaidie hao wachezaji wetu angalau wakicheza mipira kufikia wanastaafu, wanakuwa na maisha kama wafanyakazi wengine.
Klabu nyingine zitakufa Tanzania. Kwa mfumo huu tunataka kuingia sasa hivi. Maana ukitaka kijiko kimeandikwa Yanga. Ukitaka sahani kwenye chips imeandikwa Yanga. Ukitaka siji maji siji nini nini Yanga. Ukitaka mkanda siji Yanga, kofia kama chako iko Yanga. Yaani ukipita mitaani kila kitu Yanga tupu. Yaani Yanga tunakuwa na hela kata kataka. Kila tunachotaka kuuza sisi hela. Ukiingia ndani mwako unakuta Yanga tupu. Yanga pazia, Yanga flonya, Yanga shuka, Yanga kapeti, Yanga ufagio.
Matarajio ya wengi ni kuona ushindani wa soka ikiwa ni kuanzia ligi kuu soka Tanzania bara na kisha shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Hayo ni mambo ya Yanga, Yanga kila kitu. Mpaka ukipiga chafu ya Yanga. Naam, tuendelee na habari nyingine za kimichezo. Shabiki wa timu ya Lipuli FC Wanapaluengo mkoani Iringa wamewaomba wafanyabiashara pamoja na wadau mbalimbali wa soka kuweza kuchangia timu yao ili katika kipindi hiki ambacho wanahitaji kuanza kambi ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Joseph.
Lipuli FC inatakiwa kuanza kambi Jumatano ya wiki ijayo, huku mashabiki wakipaza sauti zao kuwaomba wafanyabiashara wa mkoani Iringa ambao kwa kiasi kikubwa wananufaika na timu hiyo kuichangia ili iweze kuanza kambi na kufanya vizuri katika ligi kuu.
Watu wa Iringa tuisupport timu yetu, ina hali ngumu sana, tuichangie. Ukiwa una 500, 200, fuata viongozi wa timu wa kuelekeza utaratibu jinsi gani ya kuichangia na hela yetu ikawa salama. Kwa hiyo tunaomba ni kwa ushirikani wetu, timu yetu haipo sehemu salama sana.
Tusipoisupport tunaweza tukashangaa tukaja tukaikosa ligi kuu tena. Kwa hiyo hapa ilipo natakiwa tushikamane, tuweke nguvu ili timu iweze kusonga mbele.
Wafanyabiashara wa mahoteli, hebu fikirieni, timu zinapokuja hapa Mtibwa, Yanga, Simba, wanalala kwenye mahoteli yenu, mnatoa mchango gani? Hicho ndio kitu cha kujiuliza, unatoa mchango gani? Kwa sababu hiyo hela wanayokuja kulala hapa siku 4 5, wamechukua hoteli nzima kwako, usingeipata kama Lipuli isingekuwepo. Kwa hiyo unatakiwa kurudisha kwenye jamii kwa kuichangia Lipuli.
Sisi kwetu Wanairinga, timu ya Lipuli ni timu ya muhimu sana. Lipuli ni icon yetu, ni cultural icon ya Iringa, inabeba utamaduni wa Mwanairinga. Timu ya Lipuli ni timu ya muhimu ambayo inatuunganisha Wanairinga, lakini inatufanya tuwe wamoja katika shughuli mbalimbali.
Kwa sasa timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa ina alama 33 na inashikilia nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Asante sana Joseph Mpangala kutoka Iringa. Tunaendelea habari nyingine baada ya serikali kusema uwanja wa Chamazi ni miongoni mwa viwanja vitakavyotumika katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania Bara na michuano ya Azam Sports Federation. Tayari Azam FC imeweka vifaa vya kujizuia na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kama anavyoelezea mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Thabit Zakaria.
Baada tu ya serikali kuwa imetangaza kwamba uwanja wa Azam Complex Chamazi utakuwa sehemu ya viwanja ambavyo vinatumika kwa ajili ya mechi za ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports hapa Dar es Salaam, sisi Azam FC tukaanza kuukarabati uwanja wetu kwa kuwekea vitu ambavyo vinastahili vya kiusalama, kwa sababu hiki ni kipindi cha corona. Sasa hii ni kibanda ambacho kitakaa mashine ya disinfectant, ile mashine ambayo ni kwa ajili ya kusanitize watu, yani kwa ajili ya kuwamwagia zile dawa za kuzuia wale wadudu kwenye mwili. Unajua kila sehemu sasa hivi ukienda kunawa mikono na unaambiwa kunawa na sanitizer. Sasa yale maji yale dawa ile ya sanitize ndio inawekwa hapa kwenye, itakuwa sehemu fulani hapa, na hiki ni kibanda ambacho kitakuwa kina dawa zenyewe zinakuja, na upande mmoja wanapita watu upande huu na upande huu. Wale watu wakipita kwenye mabomba haya unayoyaona, kutakuwa na imefungwa sehemu za kutokea zile dawa, kwa sababu inafungwa mashine ambayo ina sensor. Kwa hiyo ukifika tu, akipita tu mtu moja kwa moja inajifungua na dawa zinakumwagikia, unapita unaenda uwanjani. Hili ndo tanki ambalo dawa zitakuwa zimefungwa hapa, zitakuwa zimewekwa ndani ya hii tanki, halafu kutakuwa na bomba ambalo linatoka hapa linakuja huku linapita linaingia, ndo zinaunganishwa na mabomba yale ambayo atakayomwaga dawa. Kwa hiyo mashabiki wanaingia kutokea geti hili, mashabiki, wachezaji na kila kitu wanaingilia geti hili. Wanavyoingia hapa wanakuja ndo wanakuja kupita maeneo haya. Sasa wengine watapita huku, wengine watapita huku. Kama ni timu mbili labda kama zinakuja wakati mmoja, timu moja kama itapita huku, nyingine itapita huku, itakapokuwa wakati husika. Kila mtu anayekuja uwanjani anabaki kuwa salama. Anaingia uwanjani salama, anatoka salama na anarudi kwa ajili ya mchezo mwingine salama. Hizi ni hatua ambazo zinachukuliwa na klabu ya Azam FC kuhakikisha kwamba ligi ikirudi na mechi zinazochezwa katika uwanja huu kila kitu kinakuwa safi kabisa.
Naam, asante sana Thabit Zakaria. Nyota wa zamani wa klabu ya Yanga na aliyewahi kuwa kiongozi wa klabu hiyo Lawrence Mwalusako amefariki dunia mapema hii leo asubuhi. Pamoja na uchezaji wake mahiri, aliwahi kuwa katibu katika klabu ya Yanga. Mwalusako miaka 80 alichezea pia timu ya taifa Taifa Stars. Mwalusako vile vile alichezea timu ya Pan Africa. Alichezea timu ya Pan Africa akiwa bado yuko shuleni. Alikuwa ni beki mahiri wa kulia na kushoto. Alijiunga na Yanga mwaka 1985 na alipokuwa katika klabu ya Yanga aliweza kucheza nafasi zote za ulinzi ikiwemo pia nafasi ya katikati. Enzi za uhai wake, marehemu Mwalusako aliwahi kucheza na baadhi ya wachezaji kama Joseph Fungo, Rashid Idi Chama, Charles Boniface Mkwasa na Abeidi Mziba. Mwili wa Lawrence Mwalusako utasafirishwa siku ya Jumatano kwenda Kyela mjini kwa mazishi siku ya Alhamis. Hapa mwenyekiti wa Sputanza Musa Kisoki anaelezea kifo cha Lawrence Mwalusako kama alivyoongea na mwenzetu Mwakalobo.
Amefariki dunia asubuhi baada ya kuumwa.
Pengine ni nini kilikuwa kinamsumbua?
Mwalusako alipata stroke ambayo ilisababisha kupelekea damu kuvia kwenye kichwa chake na aliweza kufanyiwa operation na aliweza kuamka na akawa anaona, lakini umauti umemkuta leo asubuhi saa 2.
Na umauti huo umemkuta akiwa wapi? Hospitali au akiwa nyumbani?
No, alikuwa bado yuko hospitali anaangaliwa kwenye ICU ya Moi.
Naam, James, tumepata mshtuko wa kifo cha mchezaji nguli klabu ya Yanga, mchezaji wa timu ya taifa, kiongozi Lawrence Peter Mwalusako. Tumeweza kumsikia mwenyekiti wa Sputanza hapa Musa Kisoki akitoa taarifa hiyo.
Ni habari ya kusikitisha, ni habari ambayo inaingia vibaya kwenye uga wa wanamichezo. Kwanza ni symbol, unasema ile nembo ambayo ilikuwa inadhihirisha kwamba ukimaliza kucheza mpira unaweza ukautumikia mpira kwa namna nyingine, sio kwenye level ya coaching tu ambayo wengi wamekuwa wakikimbilia. Mwalusako amehudumu kwenye klabu ya Yanga kama kiongozi, tunaona hapa akiwa kama katibu kwa nyakati huko za nyuma, lakini pia unakuja kuona kwamba alikuwa mchezaji mahiri na nyota, kwamba kipaji chake kilianza kugunduliwa toka akiwa anacheza, akaitumikia timu kwa huo muda wake. Na kuna stori nyingine ambazo zipo kuhusiana na Mwalusako. Ni miongoni mwa watu ambao kwenye soka la Tanzania waliweza, miongoni mwa wachezaji wachache ambao waliweza kufikia elimu ya juu na akafanya kazi moja kati ya taasisi kubwa kabisa na ikafikia BOT, unaweza ukasema tu Bank of Tanzania, sio?
BOT
Ikafikia kipindi akawa yupo kwenye dilema, waajiri wanamwambia achague kati ya kazi na mpira, lakini ana storia yake kwamba akaamua kuchagua kazi, lakini alikuwepo kwenye timu na akaendelea kucheza zile mechi ambazo zilikuwa zinapatikana Dar es Salaam tu au zinazofanyika katika jiji la Dar es Salaam tu. Hiyo ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba alikuwa na mapenzi kiasi gani na mchezo wenyewe, licha ya kwamba alikuwa na uwezo mkubwa na kizazi chake. Umeona kwenye picha hapo anaonekana akina Minziro, lakini baada ya hapo unakuja kumuona kahudumu kwenye klabu ya Yanga kama kiongozi. Ni watu wachache waliopita hivyo. Mwingine kama Charles Boniface Mkwasa naye amepita kwenye hizo eneo. Kwa hiyo ni pigo kwa Yanga, ni pigo kwa wapenda soka na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu tumempoteza mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa mfano. Yaani sio maneno tu, alikuwa na uwezo wa kuongoza kwa mifano.
kwa mfano.
Kufikia level ya kuwa katibu wa klabu kama Yanga sio jambo dogo.
Ni kweli kabisa. Tukiachana na habari hiyo ya kiongozi wa Dar es Salaam Young African Lawrence Mwalusako, tuendelee na habari nyingine za kimichezo. Mshambuliaji Odion Ighalo huenda akarejea nchini China baada ya mkataba wake kuisha Mei 31 mwaka huu baada ya Manchester United kukataa kumwongezea. Odion Ighalo mwenye umri wa miaka 30, kabla Manchester United alikuwa akiichezea Shanghai Shenhua. Nigeria huyo alisaini mkataba mfupi mwezi Januari mwaka huu ili kuzuia pengo la Marcus Rashford ambaye alikuwa majeruhi. Hivyo basi huenda Ighalo ataonekana tena katika kikosi cha Manchester United kutokana na ligi hiyo kurejea mwezi Juni baada ya kusimama kutokana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Jesse, kuondoka kwa Ighalo Manchester United, unahisi bado anahitajika kuwepo katika kikosi katika kumalizia?
The way inavyochukuliwa ni kwamba Man United wanataka kumbakiza at least mpaka msimu utakapoisha. Contract inaisha Mei 31, lakini wanajua msimu kwa sababu umekuwa extended, ni vyema wangebaki naye just kujihakikishia, kwa sababu pia Rashford, remember, ndo amerudi kutoka kwenye hayo majeraha ya mgongo. Kwa hiyo huna pia uhakika sana kama atakuwa in the best form ya kuweza kuendelea. Kwa hiyo ungependelea ubaki na Ighalo ambaye at least hakuwa ameumia, you'd think kwamba inaweza kukupa option zaidi. Na mwishoni actually alicheza mechi 8, amefunga magoli 4, lakini hizi mechi tatu za mwisho ndio ulikuwa unaanza kumuona Ighalo kama ame click, ameanza kupick na kuelewa na kitu ambacho Solskjaer anachokihitaji.
Anaanza kupika.
Kwa hiyo again kapaka unaona wanafanya jitihada za ku negotiate na hiyo ni Shenhua, eh? Yeah.
Shanghai Shenhua.
Shanghai Shenhua.
Shanghai Shenhua, samahani. That's a blunder.
Shanghai Shenhua.
Shanghai Shenhua kwamba wambakize.
Ulimi umeteleza.
Acha kabisa. Kwa hiyo wanajaribu kufanya hivyo kwa sababu wanamhitaji. Lakini wanasema ni sasa hivi inaonekana kuna roadblock, wanashindwa kukubaliana kwenye terms, na in fact kwamba inasemekana au Shanghai Shenhua wamemextendia contract.
Terms.
Wametoa offer ya kumuongezea mkataba ya miaka 2 ya ambayo ni nzito.
Ambaye ni nzito.
Kusikia wanasema ni mshahara wa pound 400,000 kwa wiki. Umeona kumuongezea Ighalo. Lakini Ighalo obviously kwa sababu uko exposure ya Uingereza na anasema yeye ni mpenzi wa Man United tokea mtoto, anatamani abaki.
Ana kama analipa fadhila kwa yani unasema nini?
Analipa fadhila.
Yaani kuna mtu ulimwahidi utafika sehemu fulani, alafu bahati mbaya wakati wewe unaitimiza hiyo dream, yeye hakuwepo, dada yake ambaye alimwambia wakati anakuwa kisoka kwamba natamani siku moja, yeye ni shabiki wa Manchester, nije nicheze Manchester. Wakati anacheza Watford dada yake ndio alifariki nadhani. Kwa hiyo alivyokuja kurudi kwenye huo wakati anacheza, siku zote huwa anafikiria kwamba kama angekuwepo angeweza kuona nikiwa nimefanya kitu fulani. Kwa ametimiza ndoto yake ya kucheza Manchester kwa namna nyingine, lakini pesa nayo ina uzito wake, kwa sababu hata wakati anatoka England hakuwa mchezaji kwamba ni flop.
Angefaidi matunda ya
Alikuwa kwenye kiwango na alikuwa ni miongoni mwa washambuliaji hatari kwenye ligi ya England.
pick cha juu kabisa.
Ameenda kule ilikuwa ni shinikizo la pesa. Sasa hicho kiwango ambacho kimetajwa na Jesse hapa, paundi 400,000 kwa wiki, inawezekana ikawa ndio anaenda kukaa pale juu.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine huyu ni Mnigeria, lazima ufikirie kwamba
Lazima uangalie mzigo unaelekea wapi. Basi tuanze moja kwa moja na kuangalia mada yetu kubwa kabisa inahusiana na timu ya Mbao FC, ambapo Mbao kwa sasa ipo katika hali mbaya ligi kuu soka Tanzania bara endapo itarudi Juni mosi. Nini ambacho tunakiangalia kwa Mbao? Kabla tujakwenda kuwasikiliza wadau wenyewe, tupate tu kidogo kutoka kwa wachambuzi wetu hapa. James, ukiangalia Mbao jinsi ilivyo na mwelekeo wake kwa sasa, nafasi iliyokuwepo na mechi ambazo wamebakiza, unaiangaliaje Mbao?
Mbao kwangu kwanza ni klabu ambayo ilikuja ikafanya kitu fulani tofauti. Ni klabu ambayo mimi kwangu itaendelea kubaki kwa sababu ni njia ambayo amepitia mtu ambaye kwenye soka la Tanzania kwa kiasi fulani aliweza kubadili mentality, akaja akatusaidia. Sasa hizi ni head coach wa timu ya taifa ya Tanzania. Safari yake ilianzia hapo kwenye klabu ya Mbao. Lakini Mbao itabaki kwenye historia yangu. Mimi naamini kitu kimoja na declare hapa, Mbao haiwezi kusalia kwenye ligi.
Haiwezi kusalia, inashuka.
Haiwezi kusalia kwenye ligi kuu kwa hizi siku. Nasubiri wani prove wrong kwa kauli yangu ambayo nimeizungumza. Lakini kitu ambacho nitabaki nacho kwenye mindset, namna ambavyo wamepanda. Walipanda ligi kuu baada ya wa kwanza na wa pili kwenye kundi lao
Kushtumiwa match fixing.
kupata kashfa ya match fixing ambao walikuwa ni Geita Gold pamoja na Polisi Tabora. Mbao walikuwa watatu, hawakudhani kama anaweza akapanda. Ni kitu ambacho kwenye soka la Tanzania tulikuwa hatujakiona kwa muda mrefu, inawezekana kilikuwepo. Lakini wakati huu pia ligi ingetakiwa kuwa imeshaisha kwa nyakati hizi, lakini ilistop kwa miezi miwili within a season kutokana na janga la corona. Sio kwa sababu kwamba eti Mbao ndo walisababisha, hapana, ila wamekuwa ni watu ambao wanatokea kwa matukio. Kwa hiyo matukio yangu yale ambayo nayaunganisha wakati wanapanda kwa barua na safari hii wanashuka, ni ligi imeingia kwenye mwezi wa 6 ambapo si kawaida. Kwa hiyo Mbao wamekuwa wamepanda kwa matukio na wanashuka. Kwa nini nakwambia Mbao wanashuka? Wana mechi 9. Comfort area yao ni CCM Kirumba Mwanza. Kwa mujibu wa maelezo ya wizara, wanatakiwa waje wacheze neutral ground. Mbao mechi zake zote amekuwa akiepuka kushuka daraja misimu yote katika uwanja wa CCM Kirumba. Mpaka saizi kashinda mechi 5.
Ana alama 23. Sawa.
Katika mechi hizi zilizobaki 6 alitakiwa acheze CCM Kirumba, alafu 3 ndo anacheza away.
Mechi zilizobaki ni hizo nje.
CCM Kirumba msimu huu kashinda mechi 3, alafu 2 kashinda away, kashinda Mkwakwani, kashinda na Ushirika. Kwa hiyo katika pointi zake 23, wenzake anaowafukuza kwenye hao wanne wanaoshuka moja kwa moja, mtu wa mwisho ana pointi 30, ana 7 za kukava kwenda kufika pale. Alafu then aanze kufukuza waliokuwa kule juu. Sasa angalia watu wanaocheza nao, Coastal Union, Polisi Tanzania, ana Azam FC, ana Dream zake anakimbiza, kuna Lipuli, huyo ni moja kwa moja wanashindana kutaka wasishuke. Mtibwa wanashindana wasishuke.
Anapambana asishuke.
JKT Tanzania inatafuta heshima, Ndanda inatafuta Namungo inatafuta heshima kule kwenye top 5. Ndanda wanashindana wasishuke.
Nao wanako kwenye hali mbaya
Ana watu watatu ambao ni watu ambao wanapambana naye. Lakini ukitoa hiyo picha ya moja kwa moja, squad ambao msimu huu ilikuwa haina uwezo wa kupambana kupata hizo point walizokuwa nazo sasa hivi, si bahati mbaya.
Hali sio nzuri.
Wamevuna kile walichofanyaje, walichokuwa
walichopanda.
Chopanda.
wamepanda wakati mwanzoni mwa msimu. Timu ilifanya scouting kama ambavyo ni utaratibu wao wa kawaida, kuita makundi ya watu tujaribu kuselect, lakini yani wachezaji ambao inexperienced player na walichelewa kuja kugundua kwamba ni tatizo.
Jesse, ukiangalia wewe kwa mtazamo wako, ukiangalia Mbao na mechi walizocheza, Na aina ya mfumo unaotumia, lakini pia ukiangalia walimu ambao wamepita katika kipindi kifupi,
Najua, for me nadhani unajua kuna overperformance, kitu ambacho ndo anachokisema James mwanzoni kwamba alivyokuja Etienne Ndayiragije, Ndayiragije kwa qualification zake alikuwa ni kocha mkubwa sana for a team like Mbao. Akaja na all that knowledge, ana license A ya UEFA. Kwa training yupo vizuri, anajua ana elimu ya physical education, anajua tumeshaona kabisa na reputation kwamba yuko very good kugundua talent. Kwa hiyo procedure walioleta kwamba hawana hela lakini fanya trials, kusanya watu, chagua. Alafu so the good thing ni kwamba yeye anajua jinsi gani ya kufundisha how inexperienced players, anajua jinsi gani ya kuwa train wakaingia kwenye the system. Kitu ambacho imeonekana tokea ameondoka, pengo limekuwa kubwa, wengine wanashindwa to do the same. And it's like your skill set hawana.
Inawezekana wana uwezo wa kufanya lakini mazingira
lakini mahitaji je?
Yeah, mix.
hayawasupport.
Kwa hiyo it's a mixture ya both things. Alafu pili tunakuja kusikia masuala nini haya ya management, eh?
Yeah, management.
Kwamba tumesikia management kuna
Sababu timu yenyewe iko sokoni ujue, ina price.
yeah, exact.
Hebu tuende tumsikilize kwanza coach mkuu wa timu hiyo Abdulhatik Haji, yeye anatuambia nini kuhusiana na timu yake, lini unategemea kurejea katika mazoezi baada ya muda huu? Coach, hem tujuze nini mipango yako sasa baada ya kutangazwa kwa serikali sasa kwamba michezo itarudi Juni mosi?
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, kwa sababu najua sasa kwanza tuna kipindi kizuri, kwa sababu wachezaji wamepata mapumziko, wamepata mazoezi madogo madogo. Kwa hiyo tuna jukumu sasa la kuwaweka kwanza kimwili, kitimamu mwili kwanza, kifitness. Baadaye tuende katika technique.
Sasa labda ratiba yako unategemea ianze lini hasa kulingana na maelekezo labda ya viongozi wenzako katika timu? Wewe kama mwalimu ratiba yako umepangaje?
Tumesema kwa kweli tumaliza sikukuu hapa, baada ya kumaliza sikukuu kwa siku 3 tuje kambini, watu wapimwa afya, tupate kuanza mazoezi.
Pamoja na ratiba hiyo ambayo unaizungumzia hivyo kwamba unamalizia likizo, na maana kwamba mnategemea kuanza rasmi mwezi wa 6 tarehe 1 ama kabla ya hapo, maana tayari siku zinazidi kuyoyoma na sikukuu inaisha leo.
Nategemea kwanza, nategemea na bado tujamaliza kikao na viongozi, lakini nategemea kabla isifike tarehe 1 timu iko kambini.
Lakini bado kunaonekana kuna sintofahamu fulani hivi. Hii wewe mtazamo wako ukoje?
Sitofahamu ipi, sijakuelewa.
Wa namna ya mtindo wa mashindano yenyewe, wa ligi yenyewe jinsi ya kwenda.
Kwa kweli ligi ndio tamu wa wizara, lakini ukiangalia haiko vizuri sana kwa upande wetu. Kwa sababu ukiangalia tena kwa mfano sisi cha nyumbani na mtu nyumbani nyumbani, automatic nyumbani kuna power fulani. Japo watu wake watakuwa hawaingii, lakini vile mtu toka nje bwana jikaza nisaidini bwana napata lemo, lakini kwa kama unaenda Dar es Salaam, Dar es Salaam huna support hata mtu mmoja. Kwa hiyo kwa sababu mmoja hapo tunaumiza kidogo, lakini kwa sababu ya maradhi inabidi tukubaliane na hali ilivyo.
Lakini pia Mbao inaonekana kama vile inaweza ikaingia sokoni. Hili wewe kama coach una msimamo gani kwenye hilo?
Mimi mwajiriwa, unajua mwajiriwa wanaposema mtu yoyote mama akiolewa baba. Kwa hivyo mimi timu kama inaingia sokoni au walionunua nitakwambia lazima nitakuajiri wangu kwa kipindi, kwa sababu na mkataba. Wakimaliza tajua tufanye gani.
Kwa sasa unaizungumziaje nafasi yako katika ligi toka umerejea tena katika timu hiyo?
Nafasi yangu mpaka sasa bado haiko vizuri, lakini kwa sababu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wachezaji wanalijua hilo, viongozi wanajua, na tumejipanga kujinasua. Kwa hivyo naamini maadamu tumejipanga kujinasua, viongozi wangu wanajua, wachezaji wanajua, na mimi najua wajibu wangu. Kwenye mwisho wa siku naamini Mungu atafanya lazima tutavuka kike zote, tutabakia daraja.
Sasa katika kipindi hiki ambacho natumaini ulikuwa una ratiba na wachezaji wako, unahisi kwamba wachezaji wako wamefuata maelekezo yote yale ambayo labda umewapangia katika kipindi ambacho walikuwa katika huu muda ambao ni wa mapumziko kujikinga na COVID?
Na naamini kufuata hawezi kufuata 100% kwa sababu mchezaji ukimsimamia mwenyewe binafsi unamuona, unaweka dakika zako, lakini mchezaji unamwambia tufanye mazoezi dakika 60, yeye yule yuko mbali, wewe huwezi kula kwa mfano kama kweli kafanya 100% kwa sababu hujamuona. Hapo tukianza mazoezi 2 days za mwanzo, ukifanya mazoezi yako unamjua huyu kafuata huyu hapa. Sasa wewe siwezi kuambia kama Wamefuata hapa baada ya siku 3 nishakaa na timu nitakwambia fulani kafuata fulani sasa sasa atakwambia nimefuata, lakini tena hujamuona.
Naam, tumeweza kumsikia coach kile alichoweza kukizungumza, akazungumza yale ambayo tumeongea hapa kuhusiana na timu kama itaingia sokoni, anajaribu kuangalia, lakini pia hali ya timu yake hana uhakika 100% kwamba wako fit kwa kiwango gani, lakini anasema anamalizia sikukuu ya Idi leo alafu ndio aanze kurudi. Nikijaribu kuangalia hiyo time na muda wa kwenda
Amalize sikukuu ndo wazungumze na viongozi, sio arudi, usimlishe maneno.
wazungumze na viongozi.
Kwa hivyo vyote hivyo ndo vinadhihirisha ile mimi ninachokifikiria kwamba kinaweza kwenda kutokea, kwa sababu huoni hiyo seriousness ya viongozi bado, yani ni kama wao wamekata tamaa baada ya kuiona timu imefikia pale mpaka wana run zile mechi za mwisho, licha ya kwamba walikuwa na ratiba ngumu sana. Mechi 6 za mwisho Mbao wamepata pointi 1. Yani mechi 6 za mwisho wamepata pointi 1, wamefungwa mechi 5, wamesare mechi yao ya mwisho na Tanzania Prisons. Kwa hiyo hapo tu inakuonesha ni namna gani wako hivyo. Lakini ukija ukianza kuchimba ndani utakuta kwamba stability ya timu ilianza kupotezwa mwanzo kabisa wakati wanachora ramani ya kuelekea huu msimu huu wa ligi, kwamba namna ambavyo walivyokuwa, kocha alikuwa Morocco, Abdul Mutika alikuwa msaidizi, lakini recruitment ya players Morocco hakukaa hata mwezi, tukasikia ameondoka. In and out ikawa kubwa sana kwa wachezaji. Dirisha dogo, sehemu ambayo timu nyingi ndio zinajaribu kuboresha watu kwa kutafuta experience players, wao wakaenda kutafuta wachezaji wenye majina ambao wamewahi kuwa sehemu za vikosi vingine vya ligi lakini hawana experience ya ligi. Hussein Mwale alikuwepo Mtibwa Sugar, lakini hakuwa hapati game time ya kutosha, lakini alienda Mbao akawa mkombozi, anaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Omari Waini tumemuona naye alikuwepo vilabu kadhaa na mpaka anaenda kule ametokea Friends Ranger, anaenda kule anaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Sio kwamba ni wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, lakini wanaenda kuwaongoza hao ambao wanatakiwa kuwaongoza hao juniors kwa experience gani ambayo wameipata.
James, Tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea tu hivi punde. Usiondoke hapo ulipo, bado tupo hapa tukijaribu kuiangalia Mbao FC na namna itakavyoweza kujinusuru kushuka ligi kuu soka Tanzania bara. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Naitwa Captain Michael Maluwe, nipo na Jesse Mukami pamoja na James Samwel kwa pamoja hapa. Mada yetu kubwa leo tunaiangalia Mbao FC inafanyaje, ina mpango gani kujinusuru tu isiweze kushuka ligi kuu soka Tanzania bara. Tumezungumza hapa na mwalimu Abdul Hatik, yeye amezungumza kwa upande wake, lakini kabla tujarudi kwa wachambuzi, hebu tuwasikilize mashabiki wa Mbao FC, wao wanasemaje kuhusiana na timu yao, wamejipanga vipi?
Kwa kweli timu ya Mbao na ujio wake katika jiji la Mwanza ilikuja kwa mtizamo tofauti sana. Ni timu ambayo ilikuja kuamsha hisia na hari za mashabiki katika jiji la Mwanza. Ndio, kwa hiyo na hii ni kwa namna jinsi ambavyo ilivyokuja na jinsi ambavyo ilivyopokelewa. Haikuja kwa kuwa na mlengo wa upande wa timu yoyote tofauti na jinsi ambavyo vilabu vingine vilizoeleka. Kwa hii ilipelekea kuinua hisia na mashabiki wa soka katika jiji la Mwanza. Uendeshaji wa mpira wa mguu umetoa kipaumbele au umetoa nafasi kubwa sana kwa Simba na Yanga, kwamba uchumi unaotokana na mpira kwenye nchi hii huko Simba na Yanga, na ndio maana kila mtu anawazia Simba na Yanga, kuanzia vyombo vyote, kuanzia vyombo vya habari, kuanzia mashabiki, kila kitu, namna wanavyoijadili na kuichambua Simba na Yanga sivyo kama wanavyojadili na kuchambua vilabu vingine. Yaani hii iko kwenye vichwa vya watu, haifikiriki na wala haidhaniwi kwamba huenda Mwadui anaweza akawa bingwa au Ndanda au Lipuli, haifikiriwi, yani haidhaniwi. Hii yote ni kwa sababu ya mfumo wa uendeshaji, ni kwamba uchumi wa mpira na mipango mikakati mikubwa imewekwa kwenye vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga, na ndio maana inapelekea Watanzania wote kwa ujumla kuona soka kwamba liko Simba na Yanga. Sisi tuna imani na timu yetu, tuna imani na viongozi wetu na tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tumesikia kauli yake ya kurejesha michezo, kwanza tumpongeze kwa hilo, lakini pia na imani ligi itakaporudi tutapambana. Sisi ambao ni wapambanaji na sisi ni wazee wa kupindua meza dakika ya mwisho.
Ni kati ya timu ambazo imepanda kwa mkono wa Mungu. Ukiangalia timu ambazo zimepanda kwa mkono wa Mungu ni pamoja na timu ya Mbao, Labda uende na Uingereza ukutane na timu ya Arsenal. Kwa hiyo kumekuwa na hali ya msisimko fulani ambao umeletwa na timu ya Mbao haswa baada ya kuingia kwenye ligi ya Vodacom na kuwakatalia wale wanaoitwa vigogo wa soka la Tanzania ambao ni Simba na Yanga.
Ilikuja kucheza mpira wa kiushindani ambao yenyewe ilikuwa inashindania ligi. Ndio maana haikuruhusu kabisa kwamba sisi ni tawi la Simba. Kwa hiyo Simba alikuwa akija anacheza mpira, Yanga akija anacheza mpira. Ndivyo timu ambayo ilivyokuwa. Sisi kama mashabiki, hata kama ligi itarejea, bado tuna imani kubwa na timu yetu na tuna imani kwamba kwa mechi zilizobaki tunao uwezo wa kushinda na tukabaki kwenye ligi.
Na ilivyo kwa kiwango cha sasa hivi na toke imekuwepo kweli, tumeheshimu serikali na nini, kila timu imeheshimu. Kila timu ina matarajio na sisi tuna matarajio kubaki ligi kuu. Tumeona tu jinsi udhaifu tulionao kama sisi Mbao FC, kama mashabiki tumekaa, tumeona mashabiki, tumeona kwamba tuipe nguvu timu yetu ibaki ligi kuu, ibaki ligi kuu, tuendelee na mashindano yanayofuata mwaka kesho basi.
Naam, tumeweza kusikia mashabiki hapo wakizungumzia wanaosema kwamba Mbao imekwenda kwa mkono wa Mungu, lakini pia tuhuma zimekuja kwa wachambuzi, mnaonekana hamzifikirii hizi timu za Mbao, Lipuli, Ndanda, Mwadui kwamba zinaweza zikachukua ubingwa. Hili nalo ni tatizo ambalo linapelekea timu inawezekana zikawa zina uchumi wao unayumba kutokana na hamzifikirii, hamzipaishi.
Unajua bwana, kutabiri au kuanalyze unaangalia hali halisi ya timu husika. Sawa, kuna surprises. Binadamu sometimes tunaweza tukakosea kwamba kitu ambacho uko utarajii kaje kikafanyika, lakini huwezi ukasema Simba, Yanga na yenyewe hata zenyewe pia huwa inategemea hali ya timu husika katika msimu huo wenyewe. Kwa hiyo kama sasa hivi analalamika kwamba hadi vyombo vya habari vyenyewe kwamba viongelei timu like Mbao ambao kama leo tumeona tuna discuss, lakini wakikaa vizuri, tukisikia kwamba kuna mipango ambayo imenyooka, automatically mtakuja mtaizungumzia kwa wema, sio kwa mashaka hapo tunavyozungumzia, ambao sasa hivi kwamba tunajua tumesikia kuna tatizo la uongozi, kwa mfano anatofautiana na wanachama, haya klabu paka imeenda kuuzwa. Taarifa like that unasikia mchambuzi afanyi kwamba klabu ifike hapo.
Yes, simple tu. Yaani we timu ambayo inafanya majaribio na wachezaji wa daraja la pili, daraja la tatu ndio imesajili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tukae hapa tunafanya discussion kwamba hii timu inaenda kuwa bingwa wa nchi.
It's lunacy yani.
Hata huo ubingwa wa surprise kama tulivyoona kwa Leicester, walikuwa na watu ambao ni wakubwa ukiangalia kuanzia coach hata wachezaji wenyewe.
Na
Kwa hiyo Mbao sisi tunaifahamu kwamba ni timu ambayo ilikuwa mostly inaingia kwenye ligi, tunategemea challenges hizo, na ndio maana season zote toka wamepanda mechi yao ya mwisho ya ligi mwaka jana ni Kagera Sugar na wao sare ile ikawaokoa pale. Msimu wa nyuma pia Fulgence Novatus wanaenda kushinda CCM Kirumba mechi ya mwisho wanamfunga Stendi, nyuma yake hapo Etienne Ndayiragije wanamfunga Yanga mechi ya mwisho, ndio survive yao.
Ndio
Sasa timu kama hiyo misimu mitatu na
tokea hapo from there
maana wanasema timu ambayo ina mkono wa Mungu.
ndio tukae hapa sasa tuanze kujadili kwamba hawa
mkono wa Mungu tokea ilivyopanda.
Inawezekana mkiitengeneza uchumi wao nao utapanda, maana jicho litakuwa kule.
uchumi na kama timu ina wadhamini, inapata sponsors yao ambao wanapatikana kwenye ligi, ni wao kutaka kuwafanya watu wawazungumzie hivyo ambavyo wao wanataka.
Uchumi wavutiwe, yeah.
Sasa hivi hatuwezi kukaa kujadili timu ambayo mwalimu tu afahamu kwamba watarudi lini baada ya hilo tangazo kwamba ligi itarejea, kwamba tukae tujadili kwamba Mbao anakuja kuwa bingwa.
Twende tukamsikilize mmoja wa wachezaji wa Mbao FC. Pasco, unatuambiaje timu yako unaiangaliaje kwa hali ilivyo hivi sasa?
Kwanza tunatarajia ligi ikiendelea kupambana kutokana na hali ya timu ilipo, kuhakikisha tu tunaiacha timu ya watu salama. Kwa mchezaji ambaye anajitambua, hata ligi ikisimama lazima aendelee na mazoezi kutokana na ile ni kazi ambayo kaichagua, au sio? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafanya mazoezi yake kwa wakati wake, kuweka mwili fiti, ili ligi ikirudi basi kila mtu aendelee na utaratibu ambao utakuwepo. Changamoto kama ligi ikiendelea, nahisi itakuwa kwenye, kwa sababu unajua kila mtu sasa hivi yuko makwao, hatujui kama mtu alikuwa anafanya mazoezi au alikuwa amekaa tu, unajua. Kwa hiyo kama ligi ikiendelea, changamoto kubwa itakuwa kwanza kwetu sisi, Hatujui muda gani tutapewa kama ligi itaendelea, labda kujiandaa au kufanya nini. Issue kubwa itakuwa ni ile fitness, na ligi ikiendelea kwa wakati mfupi alafu na maandalizi yatakuwa hamna. Ukifuatilia timu nyingi hizi tunategemea sana hii milango yetu ili tupate angalau chochote kitu. Kwa hiyo mimi nahisi mtindo urudi huu huu, hata kama timu itapata 200 mia ngapi, angalau kutokana na, kwa sababu kuna kitu ambacho wengi wanakidiscuss kwamba itarudi kwa mtindo wa vituo. Kwa ina maana timu nyingi nahisi zitaathirika. Labda kama kutakuwa kuna fungu ambalo limewekwa kwa ajili ya kile kituo labda na kadhalika, lakini ningependa irudi tu kwa mtindo ule ule, nyumbani na ugenini, angalau kitakachopatikana kisogeze sogeze, maana timu hizi zetu ndogo ndogo zina hali mbaya sana kiukweli, kwa sababu ukifuatilia hata ligi yenyewe imeendeshwa kigumu tu, timu tunazijua zenyewe zilivyo, hali ni mbaya. Sasa kama wale ndo wanaoongoza wanaotusimamia, ni jambo la msingi kuamini, kuwashauri wazisaidie hizi timu kutafuta udhamini au kitu chochote, ili ligi yetu iwe na msisimko na ushindani. Maana ukiangalia sasa hivi ushindani ni wa timu kadhaa zenye nguvu, ila hizi ambazo bakuli likipita kidogo ni issue.
James, una la kuongezea hapo? Maana umesikia kazungumzia mambo ya fitness, hajui kama wenzake wanafanya mazoezi, inaonekana hata yeye mwenyewe pia ni mmoja kati hajijui kwamba yuko fiti ama hayuko fiti.
Ukiachana na mashabiki, kauli ya Abdul Mutik Haji pamoja na mchezaji wake, unaona kabisa kina sadifu kile ambacho nilichokuwa nasema.
Mchezaji
Yani mimi ninachoamini hawako, yani ukimwangalia hata facial expression yako inakuonyesha tu tayari wamekata tamaa, hawako tayari kwa kwenda kufanyaje, kuenda kupambana huko.
kushindana.
Tunaona Iringa taarifa inakuja, wadau wanachagizana, bwana, kambi itaanza tarehe Jumatano, watu tuchangie. Wapo kwenye hali mbaya, lakini unaona kuna efforts ambazo zinafanywa kuanzia na viongozi kuhimizana mashabiki, lakini mashabiki ambao pale umeona hawajui hata ratiba ya timu yao, yani hawako updated kwamba kujua timu yetu itarejea lini. Kama kocha tu anasubiri leo hii siku Idi Pili ipite, alafu kesho ndo labda afanye mawasiliano kujua kwamba watafanyaje.
Wakati tangazo limetoka kwa muda
Yani sio kwamba atatoka kama yuko Zanzibar basi ataenda. Tangazo lishatoka muda mrefu, karibia tarehe 21 sijui limetoka hilo tangazo.
mrefu.
Kwa hiyo ukiangalia kuna timu ambazo unaziona ziko kwenye hiyo zone, lakini wanaonesha kwamba tunatakaje tujinasue kutoka hapa kusogea kwenye nafasi fulani.
Au umeshakubaliana na hali hao.
Hawa sasa ambao wanaonekana kabisa hii hali wameipokea na wanataka kufanyaje, kuishi nao. Ukija sasa kwenye sababu nyingine ambazo zinataka kupelekea labda nani, mimi naamini hata ushindani wa ndani ya uwanja unatengenezwa tokea kipindi hicho ambacho labda timu wakati iko kwenye maandalizi na nini, lakini ukiangalia takwimu hizo wachezaji hao ambao tunazungumza hapa, Abdulrahman Mohamed ndo amecheza dakika nyingi sana kwenye kikosi, lakini ni fame kwa sababu kucheza vizuri leo tunawasikia kina Bakari Nondo Mwamnyeto haisababishi kwamba anacheza Simba na Yanga. Hata Coast unaweza ukazima tu vizuri watu wakakuimba. Waziri Junior ameenda kufufukia pale baada ya miaka miwili yake kutokuwa vizuri sana, na ndio mchezaji kiongozi na oza wa kikosi amfanya vizuri, unamuona. Samuel Charles kijana mwingine ambaye ni season yake ya kwanza kwenye ligi, Mbao imemtambulisha, itampa safari, ataenda kwengine. Mimi naamini dogo hawezi kushuka na kikosi kwa kile alichokionyesha. Ni mmoja kati ya fullbacks ambao ni mdogo lakini alikuwa anaonesha namna ambavyo anaweza akapambana. Datius Charles Alex huyu na yeye pia ni mtu ambaye aliletwa kama senior player, lakini unaangalia ni amepita level gani, anacheza daraja la kwanza, anacheza club kama sijui Pamba, anatoka anaenda kwenye klabu ya Mbao ambayo ndio hapo atumike kama mfano. Sio kitu ambacho ulikuwa unakizoea labda kuona wakati timu nyingi zikiwa zinajaribu kuwa kwamba tutakusanya wachezaji ambao ni experience, lakini tutakuwa na wachezaji kadhaa wenye experience. Katika hii orodha ya watu waliocheza sana, unamuona Waziri Junior peke yake ndio ana experience ya ligi kwa kucheza Toto African misimu miwili, lakini alikuwa kwenye kipindi cha kujirejesha kwenye wakati wake baada ya kuflop misimu miwili, moja na nusu akiwa na Azam FC ambapo hakupata nafasi kabisa, nusu msimu akiwa na Biashara United kwa mkopo hakupata nafasi kabisa. Amekuja kwenye kikosi cha Mbao kwa sababu ya ushindani na hali aliyokuwa nayo, majeruhi aliyokuwa na mwandama, Hawana jinsi, ikabidi wamtumie hivyo hivyo. Kwa hiyo gari lile likaanza kutoka taratibu mpaka likawaka. Hadi saizi ana goli 7. Kwa hiyo ukiangalia rate ya goli ambazo amezifunga na timu yake pointi ambazo zimekuja kuzipata, unabaki kujiuliza kwamba shida iko. Lakini ukitoka hapo tia unaenda kuangalia kwenye upande wa management kikosi hiki. Timu ilikuwa na Said Junior. Said Junior anacheza Uarabuni sijui.
Aliondoka Januari hivi.
Haieleweki ni biashara ilifanyika kwa sababu msimu huu Saidi ameanza na ndio nahodha.
Aliondoka Januari, eh.
Lakini haieleweki kwamba Said Junior aliuzwa, Said Junior aliondoka, alienda kwa mkopo, hakuna taarifa na nini.
Ameenda kwa mkopo,
Kama timu mmeitengeneza kwa nadharia kwamba sisi tunaenda kuingia kwa ajili ya kufanya biashara, wangeweza kufanya biashara nzuri sana kwa sababu wametengeneza kina Ludovic Charles enzi za Etienne, hata kocha mwenyewe kwa mkataba wake kipindi kile kama watu walikuwa wanamtamani vile, wangeweza kufanya hivyo.
kwa gharama biashara.
Lakini angalia namna ambavyo waliendelea kusubiri kuishi kwa matumaini ya kutegemea CCM Kirumba kuna miujiza, wazee wa kupindua meza, amesema shabiki kwamba dakika ya mwisho si tutapindua meza kibabe.
Tutapindua meza.
Haya, hizo bahati mbaya hazitokei kila siku. Yani unavyojitengeneza ndio itavyokutokea. Lakini si shangai zaidi, Mbao inaishi katika njia ambazo vilabu vingi vya Tanzania vinaishi, hususan hivi vidogo, kwamba tukiwa daraja la pili mpango ni kupanda daraja la kwanza, ndio lengo kuu. Tukiwa daraja la kwanza lengo ni kufika ligi kuu. Tukifika ligi kuu haijulikani lengo ni nini.
Tumsikie msemaji wa Mbao FC, yeye anatuambiaje, mipango ikoje, timu itarudi lini, labda atatuambia. Tumsikilize hapa.
Kwa hiyo tunaipanga timu ili iweze kufanya vizuri katika mashindano yote, na unaweza ukaona katika ligi ambayo tumecheza misimu yote tumekuwa tukicheza kiushindani na tukitoa burudani kwa wapenda soka na wapenda Mbao kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme tu mipango ni endelevu, na kitu kingine mipango mikubwa ni kuhakikisha tunapata wachezaji wa umri mdogo ili mwisho wa siku waweze kuisaidia timu kwa baadaye. Na hiyo mipango tumekuwa tukiendelea nayo, japo kwa budget inakuwa haitutoshi kuhudumia vitu vyote kwa wakati mmoja, lakini tunaendelea nayo vizuri, na tukipata mdhamini wa kuweza kutusaidia katika hilo, tunalo mpango nao mzuri kabisa kuhakikisha tunapata timu ya vijana wadogo ili watakaoweza kufanya vizuri na kuisaidia timu yetu hata na taifa kwa ujumla. Naweza nikasema nguvu ya kiushindani inaweza ikaonekana kama imepungua, lakini sisi tunaona kwamba haijapungua sana kutokana na kwamba ligi inakuwa na misimu tofauti tofauti. Sisi kupungua kwa nguvu, mfano kama msimu huu, na uchumi vile vile unachangia uchumi unapokuwa legelege, huwezi kutengeneza timu imara. Lakini niseme tu kwamba sisi tunaendelea kupambana na kuhakikisha kabisa timu inakuwa imara, kwa sababu mechi bado hazijaisha, tunatarajia ligi itarejea, tucheze zilizosalia. Lakini niseme tu kama swali ulivyoniuliza kwamba kupungua kwa nguvu, naweza nikasema uchumi umechangia. Uchumi umechangia, wadau tumeongea nao sana, wale wenye kujitolea wamejitolea kwa nafasi zao, tunawashukuru sana. Lakini kwa wale ambao walishindwa kuwa na sisi, basi nao tunawashukuru kwa kuzidi kutusapoti, hata kwa kutuombea. Mimi niseme tu uchumi ndio ulichangia kidogo, hali imekuwa sio nzuri, kwa sababu mchezaji anapoingia uwanjani kama hajatimiziwa mahitaji yake kwa 100%, nadhani hata kujituma kwake uwanjani kunakuwa sio 100%. Kwa sababu kama anaona ana mapungufu ya kitu fulani katika mahitaji yake, na nyinyi mnaona kabisa kweli yapo, lakini mmeshindwa kuyatimiza, basi kidogo inaleta nguvu kupungua. Ila sisi kama viongozi na wamiliki wa timu hii tunapambana kuhakikisha hiyo hali inaondoka, na haiwezi kuondoka hivi hivi, lazima tupate vyanzo vizuri vya mapato. Tunapambana kupata wafadhili wazuri ambao wataweza kulipa mishahara kwa muda wote, wataweza kugharimikia timu inapotakiwa kusafiri, wataweza kugharimikia timu inapowekwa kambi, kwa sababu ili mchezaji aweze kufanya vizuri lazima awe na kambi nzuri inayohudumiwa vizuri, ili apate nguvu ya kupambana na wenzake ambao huenda pia labda wanahudumiwa vizuri au pia nao hawahudumiwi vizuri. Lakini niseme sio kwamba sisi ndio tumepungua nguvu peke yake. Unaweza kuona ligi msimu huu ni ngumu sana kiukweli, ligi ni ngumu. Timu inapata matokeo popote pale, timu inapoteza mechi popote pale. Kwa hiyo sisi sera yetu ni kuhakikisha tunapata timu ya vijana yenye nguvu, nguvu sana. Na sijui msimu huu ile ligi yetu ya under 20 itachezwa katika mlolongo upi, na kuna timu tena tuliandaa msimu huu ya under 17. Kwa kweli sisi kama Mbao tunaziangalia sana hizi timu, japo uchumi hauturuhusu kuzipa huduma vizuri, lakini tunaziangalia kwamba hii ndio sera yetu ya kuendeleza vijana wadogo ili baadaye waje wawe faida kwa taifa hili. Mipango ya uongozi siku zote huwa ni kuhakikisha timu inapoingia katika mashindano inapata Mafanikio, na mafanikio ni matokeo mazuri. Kwa hiyo mipango tunayokuwa nayo sisi kama viongozi, tunahakikisha tunaiandaa timu kwa kushirikiana na benchi la ufundi ili kwanza kikubwa ni kuhakikisha unapata benchi la ufundi lenye uwezo wa kuifanya timu iwe bora. Na mipango mingine inayokuwepo ni kuhakikisha unatafuta vyanzo vya mapato ili uchumi uweze kuwa toshelevu kwa ajili ya kuiendesha timu hii. Sasa mimi niseme mipango hii tunaendelea nayo japo inakuwa tunachokipata kinakuwa hakitoshelezi, lakini mipango haiishii hapo.
Naam, tumeweza kumsikia hapa msemaji wa klabu ya Mbao akielezea, lakini unaweza kuona anaelezea kwa hisia kabisa hali ya timu yake. Amekubali kwamba hali ya timu ni mbaya kwa maelezo yake.
No, lakini kuna vitu vinakinzana. Wako kwenye hali mbaya, vitu vingi anavyoongelea ni vya mipango ya baadaye. Vijana under 20s kwa kuweka maandalizi ya watu ambao it's like hiyo plan ulikuwa unafikiria kwa nini hawakuwa, in fact walikuwa wanasajili vijana.
Anasema plan wanayo, lakini hali ya uchumi hairuhusu kuwa na hiyo.
No, just wait.
Ndio imesababisha wauze timu.
Wakati subiri. Subiri, subiri kwanza. Wakati Ndayiragije anakuja, Mbao alikuwa haina hela.
Inawezekana.
Hatukusikia Mbao ghafla alikuwa na hela imefilisika sasa hivi. Lakini wali manage. Point being, maana yake walikuwa na hiyo mpango ambao ulikuwa unaeleweka. Alafu hivi kitu tunawataka kama wa nini wale sponsors nini, wadhamini. Wadhamini sisi tunataka waje kana kwamba yani ile aguswe kwenye moyo wake. Mdhamini unamshawishi kwamba una mpango unaeleweka. Coastal hawana, tumesikia kwamba walikuwa hawana hela, wameshinda mechi 7 mfululizo kipindi ambacho wachezaji hawalipwi, lakini walimanage kushawishi wachezaji kwa sababu walikuwa nao na mpango, wanajua unapoeleweka. Vitu nani the coach wao Mgunda ambaye alisema tulikubaliana kabisa kwamba ni mpango wa muda mrefu, kila kitu kikasetiwa in motion na wachezaji unakuja unajua fanya vizuri utauzwa.
Juma Mgunda.
Kwa hiyo akaweka vitu ambavyo unaweza ukamshawishi mtu bana baki, na timu ikionekana inafanya vizuri ni rahisi zaidi sasa kwenda kwa huyo mdhamini kwamba angalia project yetu inaeleweka, ukiweka hela haipotei.
James, muda wetu unatupa mkono. Labda James, mchango wako ukoje kwenye hili?
Kwa that doesn't make sense for me ukiniambia kwamba ghafla eti hela ndo sababu.
Na mimi naendelea kubaki na mtazamo ule ule tu kwamba Mbao kwa msimu huu itaporejea ligi ni miongoni mwa timu ambazo nasikitika kuona kwamba mimi binafsi kwa mwelekeo huu watakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataanguka kati ya zile nne, kwa sababu haionekani mipango. Mimi nilidhani natoa kauli alafu itakuja kukinzana na kile ambacho mpango utatolewa na coach, msemaji, labda na mchezaji kwamba tulikuwa hivi, lakini wote wanaonekana kukata tamaa, mikono iko shavuni.
It doesn't look like that.
Nachosikitika ni kwamba walipanda kwa tukio na wanakuja kushuka tena kukiwa pia kuna dhama kubwa, na ikafanya mabadiliko makubwa ya ligi kutokuwa hivi. Watabaki kuwa miongoni mwa timu ambazo tunazikumbuka, na mimi kwangu nawaombea heri tena. Kama watashindwa kuiuza timu daraja la kwanza pia sio mbaya, wanaweza wakajiandaa tena kwa namna nyingine.
Yani James wewe umeshawapa mkono wa bye bye.
Michael, angalia, sikiliza kwanza pale, si tulikuwa nao hapa, walikuwa na mipango yao, wangeizungumza ndio ingeonekana kwamba kweli unawaonea huruma, lakini angalia ule mpango, lakini hao wachezaji wanao wa kwenda kushindana.
Mpango ya sasa hivi, lakini mpango mingi umesikia.
Yaani mimi nakwambia kwenye ile ratiba, angalia wachezaji ambao ukipanga ile lineup, ukimtoa Waziri Junior ambaye ana experience, wengine wote ni watu ambao wanatakiwa wafanye makosa ili wajifunze. Sasa ligi inakusubiri ujifunze kufanya makosa. Kwenye mechi 29 umeshinda mechi 5, sio bahati mbaya. Umenielewa? Mechi 6 za mwisho wamefungwa mechi 5, wametoa sare mechi 1, wamepata point 1.
Actually mechi 16 za mwisho ndo wameshinda moja.
Haya, mechi 16 unashinda mechi 1, hau unabaki kwenye ligi? Haiwezekani. Yaani hii kauli yangu naizungumza bwana Michael, ukitaka niseme kwamba Mbao watabaki kwenye ligi, basi atakuwa ni yale kumfurahisha yule shabiki, basi Mbao watakuwa mabingwa msimu huu.
Sawa bwana. Siwezi kukinzana na wewe kwa sababu nitashindwa kuprove hapa maneno yako, kwa sababu hata hao Mbao wenyewe wameshindwa kuprove hapo.
Hoja. Hoja. Leta hoja.
Wameshindwa kutetea. Yaani kocha tu anakuambia kwamba yeye hajui hata lini anaenda.
Nikushukuru sana Jesse pamoja na James kwa kuwa nasi hapa. Niwashukuru pia wale wote waliopata nafasi ya kuchangia kutoka klabu ya Mbao FC. Tumeweza kuona mipango yenu na mikakati yenu kuelekea kwenye mechi zilizobaki za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa niaba ya timu nzima Mshike Mshike Viwanjani, jina langu naitwa Captain Michael Maluwe, nikutakie tu usiku mwema wa Jumatatu ya Idi Pili.